Mimi niwaahidi matokeo mazuri kwa sababu tumejifunza tulichofeli katika mechi iliyoisha. Naamini tumekaa, walimu wameona tumefeli wapi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuhakikisha tunaifesi Azam. Tunaenda kucheza na Azam tukiamini Azam pia ni timu bora, timu ambayo pia nayo ipo kwenye mashindano ya kimataifa kama tulivyo. Kwa hiyo naweza nikasema pia na mechi ya Azam pia ni kipimo kwetu kwa mechi za kimataifa. Kwa hiyo naamini tutacheza kadri ya uwezo wetu na kwa maelekezo ya walimu wetu kuhakikisha tunaiweka Geita inakuwa proud na sisi, kwa sababu tunajua tunaenda kucheza mchezo wa aina gani na Azam, na Azam ni timu ambayo tupo nayo kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mechi ya Azam naamini pia inakuwa mbali tunakuwa mechi ya ligi, ila pia ni kipimo kwetu kikubwa kwa ajili ya mechi ya kimataifa. Sasa nikasema siendi kwa kucheza mechi labda na Azam nikiamini kwamba naenda kucheza kupambana na viungo wa Azam. Kitu cha kwanza nachoenda kucheza, naenda kufuata maelekezo ya mwalimu wangu, kwamba kupitia kufuata maelekezo ya mwalimu wangu au ya benchi la ufundi ndio watu wanaamini kama Kelvin ameenda kupambana na viungo wa timu pinzani. Lakini kimsingi hata timu ya Azam viungo wao na waheshimu, ni wakubwa zangu na wamenitangulia. Kwa hiyo ninachosema ni mechi ambayo itakuwa nzuri kwa sababu si tuko vizuri, Azam wako vizuri. Kwa hiyo tutaenda kupambana kadri ya uwezo wetu. Kwa hiyo kwenye swala la bato, sipo kwa ajili ya kuweka bato, lakini nipo kwa ajili ya kucheza na timu na kuhakikisha timu yangu inajivunia. Yeah. Sasa nikasema hata mechi ya kwanza hatukuwa lazi kupoteza, lakini tukapoteza. Kwa hiyo kwenye mpira wa miguu unaweza ukasema unaenda ukawa una lengo la kushinda, lakini pia usipate matokeo. Kwa hiyo kwenye mpira wa miguu kuna matokeo matatu, lakini aim yetu ya kwanza ni kwenda kupata pointi tatu, lakini ikishindikana pointi tatu basi hata moja sio mbaya, lakini pia Mungu naye anapanga, binadamu anapanga. Kwa hiyo tuna play part yetu, lakini kuna mengine inabidi tumwachie Mungu hivyo, lakini kimsingi tutaenda kuplay kulingana na walimu wetu walivyotuahidi na walivyotufundisha. Kwa hiyo ikitokea ni kinyume, basi Mungu naye na mipango yake. Yeah.
Nyinyi kama wachezaji kisaikolojia mmejiandaa vipi kuelekea mchezo huu mgumu dhidi ya Azam FC?
Saikolojia yetu iko vizuri, na usiseme mechi tunaenda kucheza mechi ngumu, sababu mechi ya Azam sio mechi ngumu peke yake, mechi zote za ligi. Kwa hiyo tumejiandaa kwa mechi ya aina yoyote, sio tu ya Azam. Tumejipanga kuhakikisha kabisa hatuwezi kuwa disappoint tena wachezaji washabiki wetu, kwa sababu tunajua tushapoteza mechi ya kwanza na tunaenda tena kucheza mechi nyingine yenye kaliba ile ile ya mechi. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, walimu wetu wameona tumefeli wapi, mapungufu yetu. Kwa hiyo tunaenda kwenye mchezo tuna vitu viwili, tuna strong point yetu na tunajua kabisa weakness ya wapinzani wetu itakuwa wapi. Kwa hiyo hivyo vyote ni vitu ambavyo tutaviangalia. Endapo watakuwa wapo vizuri katika idara hii, kwa hiyo basi tutabadilisha mfumo huu kulingana na mifumo yote ambayo tutaingia nayo.
Mashabiki wa Singida wanapenda kusikia kutoka kwa wachezaji, unaahidi nini kuelekea mchezo huu dhidi ya Azam? Kama wachezaji.
Mimi kwa niaba ya wachezaji wenzangu tunawaomba washabiki zetu, wapenzi wetu wawe na subra, anasema, lakini waamini kabisa yajayo yanafurahisha, kwamba hili limeshapita, ni kama somo kwetu, lakini waamini kuna kikubwa kinakuja kutokea mbele. Ligi bado tumepoteza mechi ya kwanza, lakini waamini tu kabisa kuna surprise kubwa mbele inakuja. Kwa hiyo tuwe pamoja nao katika kila hali, tukifungwa tuwe pamoja nao, tunapopata matokeo tuwe pamoja hivyo.